Anza, anza, ehe. Eh?
Naitwa Aisha.
Unaitwa?
Aisha Saidi.
Mwanaisha Saidi. Hebu tuambie nini kimetokea leo?
Ili mwandishi wa habari aweze kufanyia
Eh?
Sasa mpeni nafasi.
Eh?
Nilikuwa najaribu kufanya udanganyifu. Nilikuwa najaribu kufanya udanganyifu.
Ulikuwa unafanya udanganyifu kwa njia ya mtandao?
Eh.
Na hii mmekuwa mkifanya kwa muda gani? Kwa muda gani? Jamani, hebu tulieni. Eh?
Ni muda.
Na ongea basi, mmekuwa mkifanya kwa muda gani?
Ni muda.
Muda mrefu.
Sio sana.
Eh?
Sio muda mrefu.
Eh?
Sio muda mrefu.
Sio muda mrefu. Mko wangapi kwenye hilo kundi lenu?
Watatu.
Mko watatu?
Eh.
Wengine wameenda wapi?
Sijui alipoelekea.
Na mlikuwa mnataka kutapeli shilingi ngapi leo?
500,000.
Eh?
500,000.
500,000.
Eh.
Mbona ongei?
Aisha Saidi.
Ongeza sauti.
Aisha Saidi.
Fanya hivi, inua kichwa. Haya, Aisha nani?
Naumia kaka.
Eh?
Mwili unaisha nguvu.
Hapo hapo.
Naitwa Aisha Saidi.
Wewe usingekuja kuiba, ongeza sauti.
Jamiru, mwache bana.
Ehe.
Swali lingine.
Unaishi wapi?
Sanawari.
Unaishi Sanawari?
Eh.
Kazi yako ni nini?
Nauza nguo.
Nguo wapi?
Stendi.
Wapi?
Stendi.
Stendi ipi?
Kubwa.
Leo imekuwaje sasa mpaka ukakamatwa?
Nilikuwa najaribu kufanya udanganyifu.
Unajaribu kufanyaje?
Udanganyifu.
Unajaribu kufanyaje?
Udanganyifu.
Labda ni mara yako ngapi kufanya udanganyifu?
Ile si nani, si nilikupa namba?
Ya tatu.
Eh?
Ya tatu.
Ulifanya wapi na wapi na wapi?
Ngoja kama mkubwa tunaisikiliza hii sauti nani hapo?
Eh?
Da.
Ehe. Kwani hapo mbona alikuwa anaongea
sauti kubwa tu saidia?
Ndo na hapa.
Labda nani mko wangapi?
Tuko watatu.
Au wengine wako wapi?
Wameondoka.
Eh. Wote mnaishi sehemu moja au?
Muangalie huku. Angalia huku mbele.
Eh?
Mnaishi sehemu moja?
Ah.
Eh?
Hapana.
Wewe hii kazi umeanza kufanya lini na kwa nini umeanza kufanya hii kazi ya udanganyifu?
Sina muda mrefu sana.
Kilichokupelekea mpaka uanze kwenye udanganyifu ni nini?
Maisha tu kakangu.
Eh?
Maisha.
Una watoto?
Eh.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Una miaka mingapi?
19.
Wewe hapo una miaka mingapi?
35.
Miaka 35.
Kwa majina naitwa Moses Losingo, mwenyekiti wa mtaa Lolovono. Kilichotokea, nimepata taarifa kutoka kwa balozi kwamba kuna mwizi amekamatwa ambaye alikuwa na tapeli kwa kutumia njia ya simu. Na mimi nilikuwa mbali sana, lakini nimekimbia nikaja nikawakuta. Ndio nilivyomkuta naye huyu ni mama. Baada ya kuongea na mwenye duka amethibitisha kwamba kweli walikuwa wako watatu, kuna vijana wenye pikipiki na wadada wawili. Lakini wale baada ya kuona kwamba wamesanikiwa wao wakakimbia. Baada ya mimi kufika hapa ndio tukashauriana wananchi kwamba msimuue mtu, kwa sababu tukiua tumeshapata dosari nyingine. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa ameshatuma message ya hewa ambayo inaonyesha kwamba ni 500,000. Baadaye yule mama alitaka kutoa hela, lakini mume wake alifanya ushupavu kweli ya kukimbia, akamwambia usitoe hela. Huyu dada kwa maelezo, huyu dada akawa anataka kukimbia. Lakini baadaye alishikwa na wananchi kufanya ushirikiano, ndipo sasa mlivyomkuta hapa ambaye yuko mzima. Yaani ukimuuliza hataki kuongea. Maana kwamba inaonekana kwamba ana kiburi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa muda mrefu. Lakini sasa yeye hajajua kwamba Lolovono sasa hivi watu wameamka. Hakuna mtu ambaye sasa hivi anahitaji wizi, na sisi tunatoa rai. Wizi Lolovono ndio mwisho, na kila atakayeingia lazima tutamkamata.
Kwa majina anaitwa Doto, almaarufu kama Doto Corner Shop. Mnamo nusu saa na lisaa na nusu imepita, kuna watu walikuja wanne dukani kwangu kwa ajili ya kutoa pesa. Katika wale watu walikuwepo dereva toyo wawili na Na wadada wawili wakiwa wamepakiwa kwenye hiyo toyo. Sasa mmoja akajifanya kama mmoja akaja akatoa shilingi 3,000 wa kiume, ambao ndio nadhani yule ndio fundi mitambo wa kuweza kupata namba ya kutuma message feki. Alafu mmoja akawa ni mteja kama ananunua soda. Basi alipofanya kama ananunua soda, akaagiza soda ambao ni ngumu kidogo kupata, paka akawa anataka paka na bia. Basi tukawa tumemhudumia, tumemwambia sema soda yoyote ambayo unapata ambao ziko soda fulani na fulani fulani. Akapewa Pepsi, akachukua Pepsi, akaendelea kunywa. Wakati anasubiria huyu mdada aendelee kufanya mipango yake ya kuweza kuiba pesa. Kwa hiyo dada alichokifanya ametumiwa message fake na yule kaka ambao tayari alishatoa shilingi 3,000 kwa ajili ya kutuma message fake inayoonyesha pesa anayotaka kuitoa. Akasema anataka kutoa 400,000. Sasa baadaye akasema anataka kutoa 450,000. Baada ya muda akasema anataka kutoa 500,000. Tukamwambia toa. Kaanza kutuuliza makato ni bei gani? Kaambia makato inasoma kama kwenye 500,000 inasoma kama 7,000 hivi. Kama 7,000 na point. Akasema okay, sina salio la kutosha kutoa hiyo pesa. Kwa hiyo nataka nifanyeje? Nitumiwe hiyo pesa ili nitoe. Kwa hiyo hiyo kigezo alikuwa anasema atumiwe hela ili atoe, kuna message ilikuwa inaandaliwa ili atume message feki apewe hela. Sasa mke wangu tayari ameshamhesabia pesa ili ampe, message ikaja feki ambayo iko hata kwenye simu nitaweza nikaonyesha. Sasa kilichotokea, kuangalia kwenye credit, kwenye salio hela hamna, lakini kwenye message pesa iko imeingia 500,000 ambayo ndio anataka apewe. Sasa baada ya muda nilivyoona hivyo nikamwambia mtu, hao watu wanataka kutupiga. Kidogo alivyosikia huyu dada wakaanza kuondoka. Sasa mimi niko ndani mpaka nitoke. Tayari toyo ya kwanza ikawa imeshawasha imeondoka, na yule aliyokuwa anakunywa Pepsi. Huyu ambao alikuwa anasubiria achukue hela akawa ndio wa mwisho kupanda kwenye toyo. Sasa nilivyotoka nikakuta bahati nzuri ndio toyo inaondoka, nikakimbia nikawa nimemkamata kwenye toyo kwa nyuma. Sasa kumkamata hiyo toyo ikawa imekimbia, nikabaki na yeye. Sasa kubaki na yeye ndio watu walivyokuja ndio akanisaidia, ndio paka nyie mmemkuta hapa mahali alipo. Kwa hiyo huyu dada inaonekana tulivyomshika hapa akaanza kusema tusamee, tutalipa hiyo hela. Kwa hiyo inaonekana na mtandao mrefu na watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo tumemkamata hapa, akasema naombeni msiniumize, hii hela nitailipa. Lakini kwa uzuri, nikiongea ukweli, hiyo pesa mimi hakufanyikiwa kuchukua kwa sababu bahati nzuri nikawa nimemshtukia kabla ya kufanyaje ya kupewa hiyo pesa. Kwa hiyo huyu dada ni mwizi wako na cheni, nimewashuhudia kwa macho yangu wako wanne, toyo mbili na wadada wawili, ambao huyu ndio sasa fundi mitambo wa kufanyaje wa kuhoji, ndio aliyokuwa anahoji hata kuhusu masuala ya makato sijui nini, na message ameituma yeye mwenyewe iingie kwangu ili apewe hela. Kwa hiyo imeingia message ya 500,000, anataka apewe 500,000 ili aondoke. Bahati nzuri tukawa tumemshtukia.